Malkia wangu, unataka nifanye nini? Sikia nikwambie kitu. Unakumbuka jinsi mama alivyokunyanyasa, jinsi alivyokutesa na jinsi alivyofikia hadi hatua ya kusababisha upigwe pia.
Hata kama sio kumuumiza kiasi hicho. Kumbuka nilimfanyia mambo mangapi kwa ajili yako. Nilisubutu kumwekea mama watu wakawa kipofu. Hiyo haikutosha mpaka umeamua mpige kiasi hicho ile ndege.
Sikia nikwambie kitu. Wewe unatakiwa kunisikiliza mimi. Na mimi tayari nishatengeneza mazingira ili tuweze kuishi wote. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kwa kuwa kila kitu kimeshaisha. Naomba tuondoke.
Hapana, mimi siwezi kwenda kwa sasa hivi. Wewe tangulia, mimi nitakufuata nyuma. Sitaki watu watuone kabisa.
Unamwogopa nani sasa?
Hapana, tangulia tu, mimi nitakufuata nyuma.
Mama. Mama. Ngolo. Ngolo. Mama. Mama. Ngolo.
Shikamoo.
Malava vipi?
Safi, nasikia unamuita mamako na mke wako.
Ndiyo, maana siwaoni.
Lakini hapa kwa sasa hawapo.
Hawapo.
Ndiyo.
Wameenda wapi?
Kiukweli Lindege alikuja hapa na watu wake katika ule msako kusaka nani aliyeiba masufuria ya Nzengo, lakini ikabanika kuwa nyinyi ndio mmeiba masufuria ya Nzengo.
Sisi hapa ni wezi.
Ndiyo.
Ehe.
Kwa hiyo hivyo alivyoyapata haya masufuria ya Nzengo, Lindege alitoa amri kwa watu wake wampige mama yako. Wamempiga sana mama yako.
Hafu baada ya kumpiga
Walimpiga mama yako kisha akatoa amri wakamtupe msituni.
wakampeleka kumtupa msituni.
Ndiyo.
Unamaanisha msitu gani?
Msitu wa huku hivi.
Bibi, yaani kwa kisimani kuna watu wengi.
Hata hivyo nimeona umechelewa.
Lakini sasa bibi, kuna kitu nataka nikwambie.
Haya,
Ngoja nitoe maji. Sasa bibi, kuna kitu nataka nikuulize.
uliza mjukuu wangu.
Hapa kijijini kuna kijana anaitwa Manota.
Amewafanya nini wanakijiji hapa kijijini hadi kufikia hatua ya kumfukuza?
Mjukuu wangu, ni stori ndefu.
Oh, hewa.
Ah, Manota.
Naona upo kwenye mpunga wako bwana.
Vipi rafiki yangu?
Sorry.
Yaani naangalia angalia mpunga wangu napo hapa
Maji nayo yamekukataa bwana.
umekaukiwa na maji.
Maji yamekauka.
Sijui ile huu mwaka tutatoboa kweli huu.
Kutoboa lazima tutoboe.
Ah, hamna. Ah, vipi kuhusu stori yako na Lindege? Unaona uadui umepungua au?
Kuhusu Lindege tena.
Bado mnakaa uadui.
Mimi sinaga uadui na Lindege. Ila sema labda yeye ndo anaweza kawa na uadui na mimi.
Lakini sema nini? Yule mchizi hamna kitu yule. Unaona mimi waga napiga mkono mwanangu. Unaona mimi waga najiaminia kupiga kwenye moja moja, nikimpiga za chemba nini afu tukiungana yule hatufanyi kitu yani. Mimi nakuaminia, niaminie basi afu tuje tuungane uje muone.
Hewa. Unajua katika maisha haya kitu ambacho nimejifunza. Bora ukapigana kutafuta hela, lakini sio kupigana kwa ngumi kutoana manundu.
Ila mimi nakushauri kitu kimoja. Tumnyemelee hata siku moja tumpige za chemba zile nini afu tujikatae.
Siwezi wala sina huo muda.
Au sio mwanangu?
Sikia nikwambie, sawa? Mimi acha nitembee kwanza. Mambo mengine tutaongea.
We nendo kasakue mane, we nendo kasakue mane pesa, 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 pesa. Umesema kwamba maisha lazima upigane na pesa, hakuna kitu kingine.
Sasa mimi acha niwahi basi huko.
Fanya hivyo. Fanya hivyo. Fanya hivyo.
Kabla muda hujaenda.
Ayo we nenda basi, mimi jaribu kung'oa nyasi hapa.
Basi poa.
Muda unazidi kwenda, na kadiri muda unavyozidi kwenda, sioni hatima ya wewe kuachana na huyu jamaa. Kwa kifupi nakuwa sikuelewi.
Lindege, unadhani kuachana na Manota ni rahisi kiasi hicho?
Kuachana na Manota rahisi kiasi hicho? Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje? Unataka nizidi kuumia?
Sikiza nikwambie Lindege, Manota hajanikosea kitu chochote. Siwezi nikatoka nyumbani nikaja kwako. Hajanikosea kosa lolote. Fikiria hata kama ingekuwa ni wewe.
Sasa wewe hujui kwa kadri unavyozidi kukaa na Manota ndivyo unavyozidi kuumiza moyo wangu.
Sio hivyo mpenzi wangu. Lakini kumbuka wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa mwenyekiti. Unaweza kufanya lolote lile la kunifanya mimi nitoke nyumbani nije kwako kuishi na wewe.
Sasa hizi.
Muda unazidi kwenda, na kadri muda unavyozidi kwenda, sioni hatima ya wewe kuachana na huyu jamaa. Kwa Kifupi nakuwa sikuelewi.
Lindege, unadhani kuachana na Manota ni rahisi kiasi hicho?
Kuachana na Manota rahisi kiasi hicho. Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje? Unataka nizidi kuumia?
Sikiza nikwambie Lindege, Manota hajanikosea kitu chochote. Siwezi nikatoka nyumbani nikaja kwako. Hajanikosea kosa lolote. Fikiria hata kama ingekuwa ni wewe.
Sasa wewe hujui kwa kadri unavyozidi kukaa na Manota ndivyo unavyozidi kuumiza moyo wangu.
Sio hivyo mpenzi wangu. Lakini kumbuka wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa mwenyekiti. Unaweza kufanya lolote lile la kunifanya mimi nitoke nyumbani nije kwako kuishi na wewe.
Za saa hizi.
Itakuwa kasikia tulichokuwa tunapanga.
Achana naye bana.
Okay. Sema hakuna shida. Sasa mambo yote niachie mimi. Nitazungumza na mjomba, tutaweka mambo sawa. Naomba nikuache ukamwangalia mpuuzi, ila usimpe nafasi sana. Si unajua?
Hamna shida, mimi naonyesha tu unafiki. Nataka niwahi ili wasizidi kunishtukia.
Ndio maana nakupenda.
Lindege mpenzi wangu, mbona kunikalisha muda wote huu?
Kwani mtu kumsubiri mpenzi wake kuna tatizo hapo?
Hapana, hakuna tatizo, lakini mimi nimeacha mboga nyumbani, nimetenga jikoni.
Basi uachane nayo, naomba unisamehe.
Haya, mimi sina la kusema.
Iko hivi, siku ya leo ni siku ya furaha sana. Unajua nini? Mimi nimekuita hapa. Nilichokuwa nahitaji ni wewe ukubali kuwa mke wangu.
Wewe huyo?
Mimi ndio.
Vipi kuhusu Ngoro?
Ngoro? Mimi Ngoro sio mpenzi wangu. Sema ni rafiki tu. Na kijiji chetu kama unavyokijua ni watu ambao wanavumisha maneno.
Ah, urafiki tu.
Ndio, ni urafiki tu.
Kwa maneno yasikia ninaoambiwa na watu ni ya uongo.
Iko hivi, mpenzi wangu, unatakiwa kunisikiliza mimi na sio mtu mwingine. Sasa kama unasikiliza maneno ya watu hivi, hiyo ndoa itadumu kweli?
Haya, kwamba umekataa. Siku za mwizi ni 40. Nitagundua tu kama ni ukweli au uongo.
Aya, basi wachana nayo. Iko hivi, umesema nyumbani una kazi, sio?
Ndio.
Sasa wewe nenda, tutapanga siku, au naweza nikamtuma hata Magambo akaja akakuita tukaongea, sio?
Ndio, ngoja mimi niwahi nyumbani, sije nikaunguza mboga.
Basi wewe wahi, eti uwe makini, uwe makini.
Haya. Mimi nipo makini. Ila siku nyingine usije ukanifanyia kama Chale.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Yaani kama nilivyowaambia, njia yenyewe ndo kama hii tuliyokaa hii. Mchoro wenyewe unavyosoma. Hii njia ya kutoka huko kwa shangazi. Unaona vizuri? Kuna njia ya
Tūlīhoyi mama Nota.
Wabeja ng'wana ng'wishi, ūnene niza koi nalīningile nalīnga kūminzī. Ako namanya nīliyanda īlya ng'wamwenyekiti īlī līlinani Ehe koi ūnyanda ūyo biya hamo alīnitatizo, nadūkwa nadūkwa.
Līndege.
Aliyo lūlū ūmo nūkibūgīgīja lūkūmwisho lilīhaya kinehe? Ūlū ūntogilwe ūng'wanoko ng'wīlage aneke ūnke nke one, ūnke omanota, ūng'wīnga one gashi nke olībaba lyenīlī īlindege lyenīlo.
Ūng'wīnga oko bebe. Nakumbuka nhana īyigolo nīngaga kwishamba kwenūko kūjūchoba nūmbū.
Ehe,
Aho nashika ūmunzīla nūbasanga balībabīlī ūng'wīnga oko nīlīndege.
īlindege lyenīlo.
Nūng'wīnga oko. Aho nūbagisha lakini būbiza na wasiwasi nhale gete.
Īchene.
Nibūja angū ūlīmona hakijiji atūlyogohile, nihuta dūhū nanihuta kūja mangūmangū kūja kūkaya.
Ūnyanda ng'wenūyo biya. Alīhaha lūlū bibigile ndīta kinehe, lyanitishaga likūniwīlaga ūlū alaleka ūkūlekana nūnke ndīmūlaga ūng'wanone.
Ūmanota lūūlū.
Ūmanota
Ūgwenūyo angū mhayo ntale gete.
nūnene gonilemelaga īchene niza kūlībebe ng'wana ong'wise ūkanigunanhaga.
Kwahiyo lūlū oja ūkūkaya bong'wīnga oko ūkang'weleze.
Ndūhū nataalī hene.
Īlīdakiwa lūlū ūbebe ūje ūkūkaya bong'wīnga oko ūkang'weleze, halafu ūje nūkūlī ūng'wamwenyekiti ūkūlīmamiye ūkang'weleze. Hamo īkūbiza sawa ahenaho nakūkwambīlīja hene.
Angū nene nang'ho ohaya gete. Alīyo lūlū hamo nūkang'wīla ūmamiye hangī hūna lyūnifata lūlū gete ūlyūwīlwa.
Ndūhū ūmamiye hamo ūlīng'weshimile ūmamiye angū īkibabe shilī hanze dūhū kūnū.
Nanhū oniwīla būgota. Sasa lūlū bibi gīle nalūmba ūbūshauri boko. Ūnene lū naje nakabūtumamīle ūbūshauri wenūbū.
Tūlīhoyi mama Nota lūlū nalikūla tūbeja nalīnga kwishamba kūjīla tūnūmbū.
Ūbebe nkoyi endeleaga, ūnene naje.
Sawa lūlū.
Ehe, naja lūlū ūnene.
Sawa, tūlīhoyi hangī.
Mengi hivi.
Yote.
Ondoka. Ngoro.
Abe.
Kuna kitu mimi kinasumbua akili yangu.
Kitu gani hicho?
Unamjua Ndege?
Mimi simjui, alafu hilo jina ndo jipya. Yaani sijawahi kulisikia kabisa.
Maana kuna maneno machafu sana ambayo ameniambia leo. Alafu na vitisho vikali. Anasema kwamba wewe una mahusiano naye.
Mimi? Sasa mahusiano na Lindege kivipi wakati mtu mwenyewe nimekuambia simjui? Mtu ambaye simjui nitakuwa naye na mahusiano kivipi? Mimi simfahamu Lindege mwenyewe. Alafu kumbe mume wangu uniamini.
Ina maana yeye atakuwa amechizika akili mpaka ifikie sehemu ya kusingizia wewe kwamba wewe una mahusiano naye.
Jamani, labda ananizushia tu jamani. Sio kwamba wote wanaoenda jela wana makosa. Nimeshakwambia sina mahusiano na Lindege na simjui hata Lindege mwenyewe. Na maana mume wangu sasa hivi umefikia hatua kuto kuniamini kweli?
Naomba unisikilize nikwambie. Kama hiyo tabia unaifanya, mke wangu nakuomba uiache. Hiyo tabia sio nzuri hata kidogo.
Yaani kumbe wote wanaoenda jela sio kwamba wana makosa. Yaani nasingizia hivi hivi naona. Nakwambia kabisa mimi sina mahusiano naye mume wangu. Kwa hiyo mimi nakudanganyaga? Nishawahi kukudanganya?
Basi sawa, lakini mimi nimekwambia kwamba kama hiyo tabia unaifanya naomba uiache mara moja. Isije kujirudia tena hiyo hali.
Sifanyi na sitaka je nifanye.
Mimi yangu yalikuwa ni hayo.
Sawa bana, mimi ngoja nikakuaishie chakula.
Hamna shida.
Sawa, hayo maji unamaliza?
Yaache kama alivyo haya.
Haya, sawa. Mama kula.
Nakula. Umeshakula?
Mimi nimeshashiba, nimekula zamani.
Ndio mambo yako hayo.
Umeniita.
Ni kweli nimekuita. Nilikotoka nimevurugwa. Lakini nahitaji wewe ndio niweke sawa. Nataka nikuulize jambo na unijibu kabisa kiusahihi. Samahani kama atakukwaza. Hivi kabla hujaolewa na mwanangu Manota, ulikuwa na mahusiano hapo kabla?
Mama, siku hizi tunaulizana maswali ya kijinga kiasi hichi?
Sio ya kijinga. Nataka unijibu ili nielewe.
Sijategemea kama utaniita hapa afu utaniuliza maswali ya kipumbavu kiasi hichi. Sikiza mama, nikwambie. Nenda kamuulize mwanao Manota kama alinikuta bikra. Jibu atalokupa na sisi tutakuwa umejijibu. Alafu mwanzo na mwisho kuniuliza mimi maswali ya kipumbavu kiasi hicho. Nadhani umenielewa.
Ha? We binti unalaana? Umelaaniwa? Si bure. Lakini kwa ajili ya mwanangu Manota nitafanya kitu.
Kwa hiyo hata kama umeona, ulitaka mimi nifanye nini? Nilie ama? Unasema? Shika
Adabu yako. Na unapoongea na mimi zingatia mipaka.
Karibu.
Sina haja na karibu yako. Hivi ni ndege, unajua kitu ambacho tumefanya jana shambani kimenisababishia matatizo kiasi gani? Hivi yule kahaba mmoja ni wa kuthubutu kunyanyua mkono wake na kunipiga mimi. Ona nilivyoumia. Yaani yule mama namchukia, natamani hata nimshike kwenye mikono yangu nimuue. Sitamani hata kumuona duniani.
Amekupiga?
Nikwambie kitu, tusirefushe maneno. Nafikiri wamenichokoza. Sasa kuna dawa nitakupatia, ila sio sasa hivi. Itamsababisha umie ndani kwa ndani.
Dawa gani hiyo?
Usiwaze mpenzi, kwa kuwa wao wamenichokoza mimi Lindege, kuna dawa nitakupatia, itamsababisha umie ndani kwa ndani, ili maumivu uliyoyapata na yeye pia ayapate. Tunaelewana?
Yaani mimi nataka hiyo dawa unipe hata sasa hivi. Nataka unipe sasa hivi maana mama anamchukia yule, sitamani hata kumuona. Nataka unipe sasa hivi nikamkomeshe. Nataka sasa hivi.
Sikia nikwambie kitu. Sasa hivi kuna kitu nafanya humu ndani. Tufanye mida jioni basi. Utakuja sawa?
Lindege usinidanganye.
Ah, siwezi kudanganya. Mimi tena. Siwezi bwana.
Sasa mimi jioni nakuja.
Haya sawa.
Baba karibu.
Asante mwanangu.
Karibu sana za safari.
Si nzuri. Habari za hapa nyumbani?
Ni nzuri tu.
Kwema lakini?
Kwema kabisa.
Ndiyo.
Nimefurahi kukuona.
Hata mie.
Karibu sana.
Mwanangu, mimi kilichonifikisha hapa nimesikia taarifa mbaya. Umekuwa na tabia chafu. Mama mkwe wako ndio kanipa hizi taarifa. Nimeona nifike hapa.
Mimi? Tabia gani hiyo baba?
Taarifa ambazo mimi nimezipokea, umekuwa na tabia mbaya ya mahusiano nje ya ndoa.
Mimi?
Ni kweli?
Mama atakuwa ananisingizia tu. Labda uwaga ana fitina na mimi.
Fitina gani?
Kwani ni kijana gani huyo ambao amekwambia na mahusiano naye?
Anaitwa Lindege.
Lindege? Ni kweli baba, hizo taarifa ulizoambiwa ni za ukweli. Lakini baba, kumbuka Lindege mimi nilikuwa na mahusiano naye muda mrefu na tulikuwa tunapendana sana. Ukaniforce niolewe na Manota. Wewe ulitegemea moyo wangu ni wa kutangatanga.
Hivi mwanangu wewe, mbona wakati tunakulea mimi na mama yako tu ulikuwa vizuri? Umejifunza tabia gani ambayo ni mbovu? Ona unavyoniangalia. Unaangalia unafikiri kama mimi sio baba yangu?
Sasa nikwambie baba, kwani wewe una wanawake wangapi? Si una wanawake wengi kabisa.
Mimi naye mmoja tu.
Kwani unaye mmoja wapi? Kila kitu najua. Baba sikiza nikwambie. Kama unataka na wewe unaweza ukaolewa na Manota.
Lakini wewe mwanangu, wewe tabia umejifunza mbaya. Na kama ni hivyo sitafika hapa kwenye mji wenu. Walai kabisa nalea yunene.
Mama huyo. Panga panga kuni. Ila safari tumejitahidi kuni zote hizi. Mama, lakini mimi nilikuwa na jambo la kukuambia. Najua juzi nimekufanyia kitendo kibaya sana. Nimekaa nimefikiria, nafsi yangu inauma. Najutia kile ambacho nilikufanyia mamangu. Nimekuja hapo kukuomba msamaha.
Wewe tena.
Ndiyo mama, naomba unisamehe. Najua kweli kitendo nilichokufanyia kimekuumiza sana.
Naomba unisamehe mamangu, na kweli sitarudia tena.
Ngolo, nilipokuja ukuuliza ulinijibuje? Si ulikuwa unajibu kunya kama vile unajibu mke mwenzio?
Ni kweli mama, lakini mtoto akinyea mkono huwezi ukaukata, bali utaosha kuendelea kuutumia. Mamangu, naomba unisamehe na kuahidi sitarudia tena mama. Haki ya Mungu na hapa nalamba mchanga mama, nakwambia sitarudia tena.
Ngolo, una uhakika na unachokisema?
Ndiyo mama.
Au umekuja tu hapa imradi tu, yani sijui nibembeze, sijui nifanyie, sijakuelewa.
Hamna mama, nadhamiria. Nimekaa nimefikiria nikajua nimekukosea mamangu, ndio maana nikaja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe mama.
Ngolo, nakupenda sana. Nimekubali msamaha wako na nimekusamehe na amani kabisa.
Kweli mama?
Kweli.
Asante. Mama, mimi nataka nikupikie chakula kitamu. Unataka nikupikie nini?
Na fulani ndio nayo? Kapike tu ugali na mlenda. Si unajua mimi mpenzi wa mlenda.
Ai, mama wewe kwa mlenda. Unapenda vya mseleleko?
Wewe, kafanya tu hivyo.
Haya mamangu.
Haya.
Ngoja nikupikie haraka, nikusaidie tu, naona umeshamaliza.
Nimeshamaliza, kaendelea tu na majukumu mengine.
Sawa.
Unadhani ninaomba msamaha kwa kudhamiria? Mimi ni chui niliovaa ngozi ya kondoo. Subiri muda ufike, cha moto utakiona. Kinyago mkubwa wewe.
Haya hapa maji.
Asante.
Haya mama. Mapumzika zako sana, ngoja nikalale ndani.
Haya, ngoja mimi nipumzike hapa, chakula kishuke.
Mchezea mlenda wewe.
Mama Nota. Mama Nota. Wewe na hao taulalile.
Talewa bikile.
Iyo becha. Taulalile na haboli.
Mbwena tobonaga.
Otobonaga. Niboli.
Bikira ntobonaga.
Ikoli yetya.
Niyete natobonaga.
Otonaga shishinga.
Natobonaga gete.
Na utaona milele. Unadhani huo upofu wako utaishia hapa tu? Na utaona milele. Alafu mama Manota, ulizani siku ile nilipokuomba msamaha nilikuwa nimedhamiria? Ulikuwa ni unafiki tu. Sasa mateso ndio yameanza. Alafu usikie unanyanyua hicho kidomo chako na kuambia karagosi yako Manota, kinachofuata ni kifo tu. Mpumbavu mkubwa wewe. Alafu na wewe mama, unajifanya una kidomo sana, si ndio? Sasa nisikie umenyanyua mdomo wako na kumwambia mtu yote kuhusu upofu wa huyu mama. Nitacho kufanya utajua simu zangu za siri zina rangi ngapi. Mpuuzi mkubwa wewe. Yaani leo na furaha. Na furaha sana Lindege. Yaani nimeamini kwamba unanipenda. Yaani zamani nilikuwa siamini amini, leo ndo nimeamini unanipenda Lindege kutoka moyoni. Sijaamini kabisa. Ah, ila wewe hatari.
Sijakuelewa. Noma. Kwa lipi sasa?
Huwezi kanielewa.
Yaani ile dawa ulionipatia nimempa yule mama ndani ya dakika 2 tu tayari ni kipofu. Sasa hivi haoni. Na nimetoka kumchapa makofi hapo.
Kwa nataka kusema zoezi letu limefanikiwa.
Ndio hivyo. Kila kitu kiko sawa. Yaani sasa ni mwanzo wa mateso, nitamtesa yule mama, nitamtesa. Acha tu. Yaani nashukuru sana.
Ese, Ngolo wewe, nikwambie kitu. Mimi nafurahi sana. Sawa? Kwa kufanikisha hili jambo. Lakini vita yangu na ile familia huwezi kuamini haijaisha.
Haijaisha?
Ndiyo nakwambia.
Hayo ni ya kwako bana, lakini uzuri umecha kwangu umeshatimiza. Yaani hili linanitosha na furaha. Yaani yule mama nitamnyanyasa. Unajua kumnyanyasa? Hey, huwezi amini.
Nashukuru sana kuwa na mwanamke mwenye uelewa kama wewe. Na siku zote nimekuwa nikiwaza, nikifikiria nitampata wapi mwanamke mwenye uelewa kama wewe. Ila ulipotoka na kwenye mikono yangu nilianza kuwaza. Ila sasa naamini kila kitu tutafanikisha. Unajisikiaje kuwa na mimi?
Yaani jisikia amani nikiwa na wewe, yaani nahisi dunia yote tuko peke yetu tu.
We, kweli kabisa.
Kweli? Ndio.
Jamani.
Patia mama dawa kwa baba. Nilishindwa kuvumilia kuhusu hali yake, ndio maana nikampatia dawa.
Dawa?
Ndio.
Mpaka saa 3 hii. Haya, hiyo dawa iko wapi?
Dawa. Nilienda nyumbani lakini nilimkuta baba hayupo. Nikabidi nikae nimsubiri, nimsubiri, nikamsubiri, lakini hakutokea.
Hivi wewe kichwa chako kina madudu gani? Kichwa chako kina madudu gani? Kila siku unarudia mambo yale yale tunayoongelea, alafu mwisho wa siku unakuja haya, umetoka, umemwacha mama akiwa nje na anaumwa. Ulifikiri kwamba nani atamuingiza ndani? Moja kwa moja umeunga direct. Unataka kuingia ndani mwako. Unajua mama kaingia ndani? Ulimwacha wapi? Ngolo. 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 Naomba hii tabia tena isije kujirudia.
Ngolo, unatafuta nini familia yangu? Umenipofusha. Bado mnafanya vitu vya hasara kwenye familia yangu Ngolo. Kwa nini lakini Ngolo, kwa nini? Unayofanya hata Mungu hapendi. Kwa basi mtu mwenye huruma japo kidogo nione huruma mimi. Mbona unanitesa hivi?
Sikia nikwambie kitu. Nimekaa nikikusikiliza sana. Unatupigia kelele. Wewe ni sawasawa na wale bata. Sawa. Asubuhi anatoka, jioni anaingia. Subiri mwanao akija atakuweka ndani. Asubuhi atakutoa. Mimi naondoka na malkia wangu. Tuondoke.
Ee Mungu, mbona umenipa mateso? Kwa nini nateseka hivi kwenye hii dunia Mungu wangu? Bora ningekufa kuliko mateso ninayopitia.
Mama, habari za kushinda?
Abe, nzuri tu mwanangu, huko utokako.
Namshukuru Mungu. Mwinga wako yupo?
Sijui, labda yuko ndani.
Oh.
Lakini mwanangu,
Naam.
kuna jambo nataka nikwambie
Jambo gani hilo?
kuhusu mkeo Ngolo. Kuna siku tulienda shambani. Tulipofika shamba, Ngolo baada ya kufanya kazi tulienda kuifanya, yeye akabadilisha shamba kuwa guest. Kutaka kusimulia mwanangu, lakini imebidi nikwambie. Ndio hivyo vitendo vya mkeo.
Umepata wapi ujasiri wa kufanya mambo ya kijinga nyumbani kwangu?
Nimefanya nini lakini?
Hivi wewe unatumia akili kweli? Mama mimi anaweza kusingizia wewe?
Mama ni mwongo.
Hivi mambo mangapi ambayo mimi nakuzuia wewe mwanamke wewe? Sikia Ngolo, sawa? Kuanzia sasa sikutaki nyumbani kwangu. Toka nje. Toka. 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 Sitaki kuona hapa.
Manota!
Kila siku vitu vya pumbavu ambavyo havina maana.
Manota! We Manota!